Unaona?
Ndiyo.
Soma.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa siri ambayo itakufanya uweze kusimama na Mungu, uweze kutembea katika baraka za Mungu. Hapa Daudi alikuwa anasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Haleluya.
Amen.
Sasa utakapotaka kufaulu katika habari zozote, katika habari ya Mungu, lazima ukubaliane na neno la Mungu.
Amen.
Watu wengi wameteseka hata kushikwa na magonjwa yasiyojulikana kwa sababu ya kukaa na watu wasio na mashauri yasiyo haki. Haleluya.
Amen.
Utashinda na mtu kwa mchana moja, pengine mwali, pengine mmeshinda mkilima na yeye, ujue usiku utaomba. Haleluya.
Amen.
Pengine usiku utafanya nini? Utaomba. Amekuzungumzia mambo ya mtu fulani, amekuzungumzia mambo ya mama fulani, amekuzungumzia mambo mengi mpaka akakutoa katika ukweli wa Mungu. Hapa tunasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kuna watu watakushauri mambo ambayo hayatakupeleka mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atakushauri mambo ili uweze kuharibikiwa na maisha. Atakushauri tu, na wewe kwa sababu wewe ni mlegevu utaona ni kama rahisi.
Rais.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, pengine mzee anafanya kazi town, mama ako nyumbani, mzee anang'ang'ana na pesa, anakutumia pesa ya kununua ng'ombe. Badala ununue ng'ombe, unaenda kutafuta ng'ombe afanye nini? Etulilo. Mwisha pesa zako kwa wasikia hata babu anacheka. Kuna watu ati hai ndo kwa kudumilinga ati dunia 50,000 nyamzera ng'ombe ni 40,000, alafu ili mkani goria kanzera mpesa na rokindo kichu cha ng'ombe. Yeah, dada okongozi wabenekana bantu ng'ombe tetulilo ibonye kindo wakindo mfuko pakoda kwanza sisi kwa kurusika kubona chumulongo wafungwa myako. Bwana sasa siku ile mzee anakuja nyumbani, anakuja kuteseka, anakuja kuona ati ni ng'ombe itulilo.
Amen.
Atakwambia bana vile vingilo school fees, maana atadanganya. Hiyo nyumba haitakuwa na baraka kama mzee amekasirika na ndiye alitumana pesa. Hivyo basi. Kuna watu saa hii wanateseka kwa sababu wamefanya kazi Mombasa sana miaka mingi, wamefanya Nairobi miaka mingi, wamefanya mahali miaka mingi, na wakiwa na maplani ili wakati anapokuja nyumbani aweze kupata baraka. Hebu saa miaseka mpaka miangoni unapata.
Ndiyo.
Na ukifuata sana utakuta huyu ni mtu wa kanisa.
Kwa kanisa.
Ndio mara nyingi mimi nataka kufundisha mambo mengi sana, kwa sababu kama wewe unaendaga kanisani, kaa mtu mwaminifu, kaa katika hali iliyo sawa, hata mataifa wajue kwamba huyu mama ni mama wa kanisa.
Kanisani.
Haleluya!
Amen.
Wakiangalia waone huyu mzee ni mzee wa kanisa.
Kanisani.
Hata ukiingia kwa matatu watajua huyu ni mtu wa Mungu. Ataingia basi ndio kuvuta mkindo wake wa kutimi. Sikio.
Bwana Yesu sana. Nilikuwa na fundi ambaye saa ingine ananijengeaga. Anaweza kuona nakimbia, peleka kwa vingaki tabangana mwapa. Pela mwapa kwa vinga haya le. Na bango mungu ngasha. Kumbe hata hajaitwa na mtu. Akimbia mpaka huko. Wewe mpaka kavuna ivonyesha namba 7. Niko na kutita kimbia. Beta uwe. Jango bali mwapa bakome ana kuneka heshima. Aha. Hii area ni ya Mulungu. Yeye anajua. Bwana sasa, ni area ya Mulungu hapa bwana. Tunajua hapa kuna Mungu. Na sasa wewe mama, Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katikati ya njia ya wakosaji. Watu waliokosa mwelekeo. Bwana Yesu sana. Watu waliokosa nini?
Mwelekeo.
Mwelekeo. Maana kuna watu wameteseka ambao wamekana watu waliokosa mwelekeo. Dada ameolewa, Mungu amembariki, amepata mimba juu kwa juu, miezi 4, ingine iko ndani miezi 2. Ai dada, dada, ai kazi bisha. Kwani niko na mtu anaweza kukusaidia?
Saidia.
Niangalia mama kunaenda kawa hizo. Sasa wewe utajitesa, ile kitu haitaisha maishani mwako, ile kitu haitaisha katika kizazi chako, kama hakuna siku Mungu akuzungumzie uweze kutoa ile signal. Ile signal itakuwa ikilia, italia mpaka kwa mjukuu, italia mpaka kwa vitukuu. Kama Jeroboamu aliambiwa kwamba katika nyumba yako kutapatikana mtu kiwete, kutapatikana mtu mwenye kumwagika damu, katika siku nini na nini, katika hiyo ukoo itakuwa ikiteseka. Hata kama unajua kuna kitu ambacho natakaga watu waelewe, dhambi ni dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini laana na dhambi, laana iko tofauti na dhambi. Halo?
Amen.
Laana ni connection kutoka kwa kizazi chenu cha ukoo. Sasa watu wengi wanafananisha laana na dhambi, na ndiposa unakuta saa hii ukiokoka, mambo ya maagano ambayo ni laana ya ukoo wenu itakufanya nini?
Takumeza.
Itakufanya. Sasa hapo ndio watu wanataka wanabembelezana, wanasema hii imeisha msalaba. Kuokoka haina shida. Haleluya. Kuokoka haina nini?
Shida.
Haina shida. Na pengine ile jina uliozaliwa ni wale walienda kwa vita ama kwenda kuiba ng'ombe wakakatwa kichwa huko. Na hiyo mambo haijawahi kuonekana katika hiyo boma hii, na hakuna siku mambo haya yalizungumzwa, na hakuna siku wazee walikuja wakasema, jamani, unajua sisi tulikuwa waizi wa ng'ombe. Na bahati ile iliyoko na shida, wale wazee ndio walitanguliza makanisa, na wengi hawakuokoka, tusidanganyane. Haleluya.
Amen.
Waliambiwa kitu cha kwanza kile ambacho kilikuja hapa katika Taita, ujenge kanisa na ujenge shule, ufundishwe, upelekwe kazi, hata hiyo kazi ya kuhubiri usomeshwe.
Kazini.
Pengine ikuwe na bahati wale waliopata mwito, lakini wengi hawana mwito, ni kazi wabeboni.
Mwito.
Sasa hawa ndio wako na shida kubwa, na hawa ndio wanapiganaga na injili. Wako injilini, lakini injili ikiwaka sana, yeye anakuja pambini, wanaihepa. Sasa wewe usipoelewa na usipomuelewa huyu mtu hamtasikizana. Ni kama mafuta na maji. Huwezi kwenda safari moja na mtu aliyeitwa na Mungu. Huwezi. Hata pengine uko na umezaliwa katika ukoo ya sarakasi sarakasi.
Unanielewa?
Ndio.
Maana kuokoka ni kuokoka na mwito ni mwito. Kuna watu waliookoka huduma zao ndogo. Kuna watu waliookoka huduma kubwa waliopewa na Mungu, na wakaenda wakaogopa, wakakaa pamoja na watu wasio haki katika maisha yao, na hawa watu wanaumia. Haleluya!
Amen.
Siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, kaambia, unajua huduma ni kama sikira manga hii manga ya mfugo. Hiyo ni huduma, ilikuwa ni huduma ya kufuga, na hii ni huduma ya mbinguni. Kusoma Biblia inasema kwamba wakati watu walipokataa Mungu, walipoabudu Mungu asiyejulikana, wakati nabii alipotumwa pale, walikubali wakasema kwamba wacha tumwabudu huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 hapo kuanzia hapo. Biblia inasema ukisoma hapo chini inasema kwamba haya mambo ni ya kweli, lakini sasa tunataka tufanye maagano na huyu Mungu. Halo?
Amen.
Na Biblia inasema walipofanya maagano yao wakasema yeyote atakayekataa kumwabudu huyu Mungu afanye nini?
Wow.
Auawe. Sasa unaona watu wanafanya kama mchezo. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta katika Biblia hakuna mahali ambapo Biblia inaenda inakosea. Kila kitu iko wazi. Isipokuwa Roho wa Mungu alitolewa katika nafasi yake, watu wakafanya mambo yao wao wenyewe. Unanielewa?
Ndio.
Sio kama unanipata hapo. Watu waliondoa Roho wa Mungu ambaye ndio anaongoza kanisa, ndio anaongoza mtumishi wa Mungu, ndio anaongoza washirika, ndio anaongoza hata mataifa ili waweze kumjua Mungu. Wakaondoa Roho wa Mungu, wakaweka mambo yao. Sasa kilambo chikacha cha shida, kitu kikuja cha shida hawawezi kuambiwa, maana Roho wa Mungu aliondoa. Biblia inasema kwamba Roho huyu atawafundisha. Haleluya! Roho huyu atawakumbusha. Biblia inasema nini hapo? Atawakumbusha yale Yesu anataka yatekelezwe. Mahali kanisa sasa hivi limefika, lazima Roho wa Mungu aeleze shida gani iko katika kanisa. Haleluya!
Amen.
Sasa hivi watu wanapingana na Mungu. Puni valanta lava san antapuni valanta. Watu sasa hivi wanapigana na Mungu. Kwa nini hii? Kwa nini hii? Lakini Mungu mwenyewe ni Roho, na wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli.
Nakuja.
Sasa kama umekataa kweli, roho utakubali? Utakubali? Huwezi. No? Sasa watu wanataka mteremko, lakini Mungu akisema hii, wanasema hapana. Utasikia kuna watu kama ni hivyo, hapana. Kwani mtu anaweza kaguswa na Mungu? Acha basi mpaka niguswe nisikie nimeanguka ndio nitajua Mungu amenigusa. Au utangojea kuguswa na uanguke. Mungu akanena, akazungumza tu, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Huyu mtu ameketi wapi? Wewe mtu wa Mungu, mchana kutwa umeketi wapi? Umeketi na nani? Ndio huyu Mungu awezi kukuhesabia haki kwa wewe mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaona mtu akitoka hapa akifika Nairobi, hata ukiambiwa kwamba huyu ni president worship, utashangaa. Haleluya.
Amen.
Toka hapa mtu atoke hapa aende Nairobi na bahati pengine naomba aende Nairobi. Wewe unajua ndugu, yule ni president worship tena wa maana sana. Lakini hebu angalia nguo vile zimevaliwa. Bwana sasa.
Amen.
Nguo imepasuliwa mpaka hapa, imepasuliwa mpaka hapa, imepasuliwa mpaka hapa, imepasuliwa mpaka haya. Hiyo ni msali imepasuliwa. Haya, Kuna nguo zingine za bell bottom zile za zamani. Hiyo bell bottom imeshanjwa cha. Haya. Hapa imepasuliwa, imewekwa nini mbalamwezi hapa. Na hapo imewekwa mbalamwezi. Bwana sasa.
Amen.
Haya, akienda hivi mgongo iko nje yote. Sasa utaniambia hapo kuna Mungu anaweza kakaa? Halo?
Amen.
Puni anlamanta, puni bantavel. Mungu anataka chombo. Biblia inasema kwamba wewe mwili wetu ni chombo, ni mwili wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa Roho atakaa wapi? Haleluya.
Amen.
Roho atakaa wapi?
Hakuna.
Unajua mimi huwa nataka kuuliza watu maswali. Ama wakati nilipoanza huduma, wengine wanaeleza watu, mimi kama ndio wa Mungu najua vile anatembea. Najua ni kitu gani kwa kimeta. Na najua mahali kanisa limeenda likaangukia. Kwa sababu watu walienda kwanza wakati nguvu ya Mungu ilishuka Kenya. Nguvu ya Mungu,
Ya Mungu.
mnaimba wimbo moja tu. Moja. Na tena wakati huo nilikuwa sina vyombo. Na koroga na daramele yao. Iko hapa ndani. Na Mungu alinipatia hiyo neema. Nikipiga namna ile ya rainbow lazima ishuke. Tuenda tukaipiga huko sehemu za Mbololo saa 9 usiku. Kwa nini tunataka tulilala na kesha sasa maombi sasa ya saa 9. Karibu wa mama wachomeke kwa nini? Kwa jiko, maana walikuwa wanataka kupika chai ya saa 9 watu wa kumi. Luheni ukiko kalamwaki na kisulisuli. Mpaka watu walikuwa wanaulizaka, lakini mtu alikuja na nini? Sasa hii iko, lakini nataka niangalie watu wamefika wapi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze kitu uelewe, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kama umekuwa na huyu Yesu, lazima umchunge. Chunga uokovu. Halo? Uelewe uokovu ni baraka kubwa katika maisha yako. Wachana na hii mambo mengi unayosikia katika mabaraza, mabaraza ya wasio haki. Maana watapigana na hiyo ukweli wako mpaka wakurudishe katika watu wasio haki. Unapata? Watu wasio haki ni watu ambao wanaenda kwa waganga wao, wanaenda wanachinja mbuzi zao, ni watu wanakula nini get together zao, hawana wasiwasi, na hata wakikula hakuna siku ataumwa na kichwa, maana si alitolewa sadaka huko. Sasa wewe usio wa huko, hata ukinukiwa na moshi wa hiyo kozi ya kutinya watakwambia halaji dada, ndugu na halaji, lakini si halaji. Mungu amekupatia nini? Mafua ya kimungu, hiyo si ya kweli. Haleluya.
Amen.
Hebu ndio acha. Ama uko wazi. Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Haleluya! Sheria ya Mungu huyo mtu anaiangalia usiku na mchana na mchana, imekuwa memory ndani ya maisha yake. Hata akipita akitembea na barabara, anaonekana huyu mtu ni wa Mungu. Haleluya! Hata akienda dukani anajulikana huyu ni mtu wa Mungu. Hata akifanya biashara sokoni anajulikana huyu ni mtu wa Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha hata hapa, siku moja nikahubiri mahali, wadada wameteseka na biashara mpaka aweke ugoro na sigara aweke kwa uteo, haikuwa shua kumwona